Hello, hello, hello mabibi na mabwana, karibuni tena katika chaneli hii ya Official Teacher Allen. Kwanza nawatakia Happy New Year kwa sababu ni mwaka mwingine mpya wa 2024, na mwaka huu na kuchagiza, usikubali mwaka huu uishe bila kufahamu Kiingereza vizuri, maana najua kuna watu wengi sana mwaka uliopita wamekwamishwa na hii lugha katika mambo mbalimbali. Wengine waliomba visa wakakosa, wengine waliomba kazi wakakosa, na mambo mengine mbalimbali ambayo Kiingereza yanakitaka Kiingereza alafu wewe unashindwa. Kwa hiyo nakuchagiza, soma as much as you can ili uweze kutimiza malengo yako katika mwaka huu wa 2024. Okay, tunaendelea na masomo yetu kama kawaida, na nipo hapa Teacher Allen kuwafundisha hii Kiingereza cha kuongea ambacho najua ndio hitaji la watu wengi sana katika nchi yetu. Na leo tunaenda kujifunza topic ya muhimu sana inaitwa agreement, partial agreement and disagreement. Nini hichi? Hii topic inafanya kazi katika mazingira mengi sana, hasa panapokuwa na mjadala mahali au kikao mahali katika jambo fulani, labda ofisini au sehemu yoyote, kuna jambo ambalo mnalijadili hapo. Sasa mjadala huu kama upo katika Kiingereza na kunahitajika kutoa maoni au kukubaliana katika jambo fulani, ndipo topiki hii inaingia ambayo inaitwa agreement, partial agreement and disagreement. Kitu gani hichi? Ni kukubali kitu, kuto kukubali kitu au kukubali kitu kwa uchache. Agreement, kukubaliana na kitu au na mtu je kuhusu jambo fulani. Disagreement, kukataa kukubaliana na mtu jambo fulani au kitu. And partial agreement, hii ni kukubali kidogo, kukubali kidogo, yaani mtu kaongea jambo lakini wewe unakubaliana naye si kwa yote aliyoongea. Kuna sehemu katika aliyoongea unayakubali na kuna sehemu haukubaliani naye. Now, it says it is worthwhile saying that a silent is not agreed, is not understood as an agreement. Ni sawia kusema kwamba ukinyamaza katika mjadala fulani au discussion fulani au majadiliano fulani, haujaeleweka kama kile kitu umekikubali au hujakikubali. If you agree with an opinion or an idea, you have to say so or you expected to say so. Kama unakubaliana na jambo au unakubaliana na maoni ya mtu, inabidi useme nakubali au nakataa au sikubali. Na tuangalie namna ya kukubali kitu kikiongelewa au namna ya kukubali jambo katika discussion, katika majadiliano au mazungumzo au vikao vya Kiingereza. Unawezaje kukubali kitu alichokiongea mtu au unawezaje kukubali kitu ambacho mtu amekisema au maoni ambayo mtu amesema? Ni rahisi sana. Unaweza ukasema kama ifuatavyo. Kwa mfano, there is no doubt about it. There is no doubt about it. Hakuna mashaka juu ya hilo. Mtu kaongea jambo, wewe unainuka unasema there is no doubt about it. Hakuna mashaka juu ya hilo. There is no doubt about it. Hakuna mashaka juu ya hilo. Ya pili unaweza ukasema I completely agree with you. I completely agree with you. Nakubaliana na wewe kabisa. Completely maana yake yote aliyoongea unakubaliana nayo. Au unaweza ukasema I absolutely agree with you. I absolutely agree with you. Nakubaliana na wewe haswa, absolutely hasa. Nakubaliana na wewe kabisa au nakubaliana na wewe hasa. Tatu, unaweza ukasema I agree with you entirely. Agree with you entirely. Nakubaliana na wewe kwa yote uliyoyasema. Nifuate, I agree with you entirely. Nakubaliana na wewe kwa yote uliyoyasema. Au unaweza kukubali hoja ya mtu kwa kusema I totally agree with you. I totally agree with you. Nakubaliana na wewe kwa kila kitu, sababu total ni jumla. Kwa hiyo totally Kwa ujumla ni kielezi. Kwa nakubaliana na wewe kwa ujumla, maanake yote ambayo mtu kayaongea wewe unakubaliana naye. Au unaweza kusema I simply must agree with you. I simply must agree with you. Maana yake nini? Sina budi kukubaliana na wewe. Sina budi kukubaliana na wewe. Maanake mtu ameongea kitu ambacho umeachwa speechless, umeachwa mdomo wazi, kaongea pointi ambazo hukuzitegemea. Unaona, ah, sasa huyu hapa anabisha kitu gani? So you just say I simply must agree with you. Sina budi kukubaliana na wewe. Ingine unaweza kusema I'm of the same opinion. Nifuate, I'm of the same opinion. I'm of the same opinion, maana yake na mimi nina maoni kama yako. Mtu kaongea jambo, sasa lile aliloliongea ndilo ambalo wewe ulikuwa unawaza, ndilo ambalo ulikuwa pia unaona ni sawia useme. Sasa kashaliongea yule mtu, wasemaje? Basi ni rahisi sana, unasema tu I'm of the same opinion, na mimi nipo na mawazo au na maoni kama ya kwako. Ya mwisho waweza kusema that's exactly what I think. Follow me, that is exactly what I think. Hivyo ndio hasa hata mimi ninavyowaza. Hapa mtu kaongea na kile ambacho amekiongea ndicho ambacho kilikuwa kichwani mwako, na unamwambia tu that is exactly what I think. Hivyo ndivyo hata mimi nilivyokuwa nawaza. Hivyo ndivyo ambavyo kwa kifupi unaweza kukubaliana na kitu ambacho amekiongea mtu au maoni ambayo ameyatoa mtu katika vikao mbalimbali au katika majadiliano mbalimbali ya Kiingereza, ikiwa ofisini, ikiwa popote pale mnajadiliana kuhusu kitu fulani katika hayo masuala ambayo mnayoongea. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukakubaliana na hoja au maoni ambayo mtu ameyatoa. Tuangalie disagreement. What is disagreement? Disagreement, sasa hapa unakataa kitu ambacho amekiongea mtu, hukubaliani naye, unahisi kwamba alichokiongea kile sio. Inaitwa disagreement. And it says expressing disagreement shows what? Shows honesty. If you express an agreement, it shows or it is very respected as honest and sometimes courageous. Kutokubana kitu ni kuonyesha kwamba wewe ni muwazi, hutaki kuwa mnafiki. It is honest. Hutaki kuwa muwazi, I mean, hutaki kuwa mnafiki. Mtu kaongea jambo, unamwonyesha wazi kwamba ili jambo lililoliongea sio. And sometimes it is courageous. Wakati mwingine ni ujasiri pia. Na wenzetu, mtu akiwa katika kikao alafu akaonyesha disagreement ya jambo, huwa wana respect sana, kwa sababu kweli pangine hiki ambacho umekiongea wewe kinaweza kisifanye hili jambo ambalo mnalizungumzia likaenda au likafanikiwa. Kwa hiyo kuelezea kinyume chake kwamba hili sijalikubali, watu huwa wana respect sana, kwa sababu pangine hiyo rejection yako, hiyo kupinga hilo jambo unaweza kupelekea kama ni mradi, kama jambo lolote kwenda kwa hiyo. Lakini sisi kidogo, mtu kama anaongea jambo ukilikataa, mtu anakuchukulia kwamba ah, huyu kanipinga, kwa nini amenipinga? Lakini katika discussion ya mambo muhimu, mtu akipinga inabidi ukae utafakari mara mbili kwamba imekuwaje amepinga. So tuangalie vile ambavyo unaweza kukataa jambo au kulipinga jambo katika kikao au katika mjadala fulani. Ni rahisi sana, unaweza tu ukasema I don't agree with you. I don't agree with you. Sikubaliani nawe. Nifuate, I don't agree with you. Or you may say I don't agree with you. Sikubaliani na wewe, na utamwambia kwa nini ukubaliana naye. Or you may say I disagree with you. I disagree with you. Sikubaliani na wewe. Sikubaliani na wewe.
Hilo aliloliongea hulikubali. Or you may say, I'm afraid I can't agree with you. Nifuate, I'm afraid I can't agree with you. Nasikitika siwezi kukubaliana na wewe. Au unaweza kusema the problem with that, the problem with that, tatizo ni kwamba, utalieleza lile tatizo ambalo unahisi hii ndio tatizo, kwamba jambo hili sikubaliani naye huyu bwana alichokiongea. Or you may say, au unaweza kusema I'm very much doubt about this idea. I'm very much doubt about your opinion. Nina mashaka sana juu ya maoni yako. Or I'm very much doubt. I'm very much doubt about your idea. Hata unaweza kuweka ing ukitaka, I'm very much doubting. I'm very much doubting about your idea. I very much doubt about your idea. Nina mashaka juu ya wazo lako. Kwa unaweza kutumia present simple, I very much doubt about your idea, au ukatumia present progressives, I'm very much doubting about your idea. Nina mashaka juu ya wazo lako. Au unaweza ukasema with all due respect, this is wrong. With all due respect, this is wrong. Or with all due respect, I don't agree with you. Na kuheshimu sana kwa heshima zote, lakini hili sikubaliani na wewe. With all due respect, kwa heshima yote ambayo ninayo kwako, but lakini I don't agree with you, sikubaliani na wewe. Au unaweza ukasema this is in complete contradiction to, follow me, this is in complete contradiction to, this is in complete contradiction to, hii inapingana kabisa na. Rudia tena, this is in complete contradiction to, hii inapingana kabisa na nini utasema? Kwa mfano niseme this is in complete contradiction to what we discuss here. Hii ni kinyume kabisa na yale ambayo tunayaongelea hapa. Au unaweza ukasema I'm the different opinion because, follow me, I'm the different opinion because, I'm of the different opinion because, mimi nina maoni tofauti na wewe kwa sababu, mimi nina maoni tofauti na wewe kwa sababu, utasema sababu ni kitu gani ambacho una different opinion, kwa nini una mawazo tofauti, maoni tofauti. Utasema I cannot share this view. Naweza kusema hivyo pia, siwezi kuafiki au kuwa pamoja na mtazamo huu. I can't share this view, or I can't share that view. I can't share this view, siwezi kukubaliana au kuwa pamoja na mtazamo huu, au siwezi kuwa pamoja na mtazamo huo. I can't share this view. Or you may say, I can't agree with this idea. I can't agree with this idea. Siwezi kukubaliana na wazo hili. Unakataa hapo maoni ya mtu. I can't agree with this idea. Siwezi kukubaliana na wazo hili. Au unaweza kusema what I object is, ninachokipinga ni. Au unaweza kusema what I object is that, ninachokipinga katika hili ni, kwa sababu objection ni kukipinga kitu ambacho mtu amekisema. What I object is, ninachokipinga ni, utamwambia kile ambacho nakipinga. Na ngine nasema I have my own thoughts about that. I have my own thoughts about that. Nina maoni, nina mawazo tofauti juu ya hilo swala, juu ya hilo. I have my own thoughts about that. Nina maoni tofauti juu ya hilo. Na pale utatoa maoni yako.
Kitu gani ambacho unakiwaza juu ya hili ambalo limeongelewa pale mezani? Hapa ulikuwa unakataa kitu ambacho mtu amekiongea, ulikuwa unakataa jambo ambalo mtu ameliongea katika kikao fulani ambacho upo, ambacho kinaongelewa huo mjadala kupitia lugha ya Kiingereza. Tuangalie partial agreement. What is partial agreement? You can agree with something in reservations. You can agree with something the reservations. Reservations ni kukitunza kitu. Ndio maana hata mtu unavyobook hotel kwa mfano una reserve, una niwekee chumba mmoja hapo na nini, una reserve. Kwa you can agree with something but with reservation. When there is a doubt or the feeling of not accepting something completely. When there is a doubt or feeling of not accepting something completely. Unakubali kitu kwa mashaka, kwa vile una mashaka kidogo, kuna mahali hujapakubali, kuna ambayo yameongelewa unayakubali, lakini kuna ambao yameongelewa huyakubali. Kwa unahisi kwamba hili kuna sehemu ni sawa, lakini kuna sehemu sio sawa. Tuangalie unawezaje kuagree kitu partially, kubaliana na kitu kwa sehemu. For example, unaweza ukasema this is only partly true that, this is only partly true, or this is only partly true. Sehemu tu ya hili uliloliongea ni sawa. That kwamba utaendelea kueleza kile ambacho unakiona hakipo sawa. Utaendelea kueleza kile ambacho hakipo sawa. Ingine anasema that is true but, that is true but, unachokiongea ni sawa, lakini utaeleza huo walakini ambao umeuona kwamba upo katika hilo swala ambalo ameliongea mtu. Ingine unaweza ukasema I can agree with that only with reservations. I can agree with that only with reservations. I can agree with that only with reservations. Nakubaliana na hilo lakini kwa sehemu. Follow me. I can agree with that only with reservations. Nakubaliana na hilo kwa sehemu tu. Kuna baadhi ya sehemu ambapo sipakubali. Kwa sehemu nakubaliana na ulioongea, lakini sehemu no, I'm reserving it, sikubaliani na hayo uliyoyasema. Ingine unaweza ukasema that seems obvious but, that seems obvious but. What is obvious? Obvious maana yake hiyo inaonekana kama sawa, lakini sababu kitu obvious ni kama kawaida, kama sawia, kama jambo la kila siku lililozoeleka. That is obvious. So ukimwambia mtu that is obvious, hiyo ni kawaida. So this one is objecting partially to this idea on the table by saying that seems obvious but, hiyo inaonekana sawa, lakini unasema kile ambacho kina walakini kwako. Another one you may say that is not necessarily so. That's not necessarily so. Sio lazima iwe hivyo. Nifuate. That is not necessarily so. Or that's not necessarily so. What is necessarily? Sio lazima iwe hivyo. Wewe utaeleza vile ambavyo unataka iwe. Another says, it is not as simple as it seems. It is not as simple as it seems. Sio rahisi kama inavyoonekana. Sio rahisi kama inavyoonekana. Another one says, agree with you in principle, but. Agree with you in principle, but. Nakubaliana na wewe kwa masharti. Lakini, what is principle? Kuna vitu unakubaliana navyo, kuna vitu haukubaliana navyo.
So when unapoanza kwa kusema hivyo, agree with in principle, then you're gonna say, utasema kile ambacho wewe unakiwaza kiwe. Inge nasema agree with you in part, but agree with you in part, but nakubaliana nawe kwa sehemu, lakini utasema kitu gani ambacho unawalaki katika hayo yaliyozungumzwa katika hicho kikao. Na ingine anasema, well, you could be right. You could be right. Unaweza ukawa upo sawa. What is it could be? Kuna vingine ambavyo inawezekana visiwe sawa, but utapomwambia you could be right, hapo inabidi useme what he could not be right. Kitu gani ambacho kitakufanya uone kwamba pengine hayuko sawa? Well, you could be right, but ABCD. Utasema yale ambayo unaona kwamba yeye unaona kama hayuko sawa. Hiyo ndio agreement, partial agreement and disagreement. Wapo na apply topic hii katika vikao mbalimbali, katika mijadala mbalimbali ambapo hoja ipo mezani na inafanyiwa mjadala wa pengine kusolve tatizo au ishu nyingine yoyote ile katika Kiingereza. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya, ukakubaliana na mtu au maoni ambayo yametolewa mezani, ukayakataa maoni ambayo yapo mezani, au ukakubali kidogo kwa sehemu kwa jambo ambalo ameliongea mtu, na wewe ukaleta kile ambacho unakiwaza kwamba kipo sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Somo letu sio ndefu sana, ni somo fupi tu, na naendelea kuwahimiza muendelee kusubscribe katika hii channel yangu ya YouTube Official Teacher Allen, share, like ili watu wengine pia waweze kusoma, na usisahau kunitembelea katika social media zangu mbalimbali. Nipo Instagram teacher_Allen, teacher_Allen. Nipo Facebook Teacher Allen, nipo TikTok teacher.allen6, teacher.allen6 au Teacher Allen. Njoo X pia nipo Teacher Allen. Kwa nitembelee social media zangu zote, na pia usisahau kama unahitaji kuonana na mimi uso kwa uso, njoo ofisini kwangu pale Conway Hotel Magomeni Kagera, ghorofa ya pili, au ukifika tu chini ukiuliza Teacher Allen ofisi yake utaelekezwa na mlinzi mpaka juu. Nawapenda sana na karibuni, karibuni sana. Mwaka huu lazima tusome, lazima tusome, tusome, tusome na wote tupate kukifahamu Kiingereza vizuri na kwa ufasaha. Karibuni sana na Mungu awabariki.